Umekata tamaa, umevunjika moyo, wajua mchungaji, unajua mimi nimeachwa, wajua mchungaji, unajua mimi mtu mchungaji hauelewi na shida nyingi sana. Mimi nasema usijali, Yesu yupo kwa ajili yako leo, anakufungua kwa jina la Yesu. Umenielewa? Umenisikia? Ngoja nikupe habari na ushuhuda mmoja na ujua kwenye Biblia. Mama mmoja ametoka na damu ya 12. Mwambia wewe mama nanuka, hebu toka kidogo. Alisema anamkimbia. Aliposikia habari za jina la Yesu, akasema tena tamgusa, kwani itakuwaje? Alienda kumgusa, akapata uponyaji wake. Lakini ukimgusa Yesu, unapokea uponyaji. Wewe mgusa Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Umenielewa? Kipofu mwingine akawa hawezi kuona, akasikia hii njia huwa Yesu anapita, amekaa pale anaomba sadaka. Akikuja anamwambia njoo hapa, naomba nipatie sadaka. Mimi hapa na cha ajabu vibaya hapa ni kwamba mtu ameandaa hela yake amtolee Bwana. Kile anamwambia sikiliza wewe, inabidi sadaka nipe mimi. Petro akasema hapana, Yohana akasema hapana, Yohana akasema wewe ndugu, tukwambie kitu leo, tunakwambia hivi, simama uende zako kwenye maisha yako. Yule jamaa akaenda. Nami nasema leo kwa jina Yesu, pokea muujiza wako, uende zako kwa jina Yesu, uende kwa jina Yesu. Sema amina. Ule muujiza unataka leo ninakupatia kwa jina Yesu, na kufungulia mlango wa mbinguni, pokea kwa damu ya Yesu. Umenielewa? Hana akawa anaomba apate mtoto, apate kaja. Akaambia mama, mbona unalewa kila siku asubuhi asubuhi? Akasema bwana wangu mimi sijalewa. Shida gani? Na shida ni mtoto. Akasema Bwana akupe haja ya moyo wako. Maana mtumishi wa Mungu akisimama hapa akasema upokee, ndio imeisha hiyo. Ukisema amina umepokea. Akasema muujiza wako upokee kwa jina Yesu. Muujiza wako pokea kwa damu ya Mwana Kondoo. Nasema matumaini yako yapokea kwa jina Yesu. Mimi naomba ya jambo lipokee kwa jina Yesu. Lipokee kwa jina Yesu. Unaomba kwa habari ya watu wa msaada, wapokee kwa damu ya Mwana Kondoo. Unaomba kwa habari ya uzima, pokea kwa jina Yesu. Unaomba kwa habari ya fedha, pokea kwa damu ya Mwana Kondoo. Unaomba kwa habari ya afya, pokea kwa jina la Yesu. Unaomba kwa habari ya safari, pokea kwa jina la Yesu. Umeomba ufanikiwe, pokea kwa damu ya Mwana Kondoo. Unaomba maneno ya kulipa, na pokea kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, umeyaona majibu yako, umeelewa? Bwana Israeli akamwambia Musa, Musa, unajua wewe ni mtumishi wa Bwana sana, lakini sasa mbele kuna bahari sasa. Kuna nini? Sisi tumekufuata wewe. Unafanya nini? Sisi tuambie tunapitaje pale? Haja sasa wanasikia kichi. Basi Musa, hebu angalia, wanataka kutuua. Wanataka kufanyaje? Na Farao anasema wakamateni haraka sana. Israeli wakamkimbilia Musa. Musa tusaidie, tunakufa. Musa akasema wewe msilie. Msifanyaje? Akasema nisubirieni hapa kidogo. Akaenda mlimani, akaenda wapi? Akasema mzee mkubwa, ile ishi imekuwa ngumu sana. Nifanyaje? Akasema nini? Akasema mimi nafunga. Akasema akapiga fimbo, bahari ikagawanyika. Itafanyaje? Musa akasema sasa nikabeni mimi sana naonyesha kitu. Wakaibeba, akachukua fimbo, akapiga bahari, maji yakagawanyika, akasema vukeni yote. Umeelewa? Mtumishi wa Mungu akiwepo akamwambia kitu fanya na umefanikiwa. Umeelewa? Umenisikia? Umenielewa? Mtumishi wa Mungu akiwepo hapo, Mungu yuko hapo, usijali, usiogope. Umeelewa? Na leo Bwana amenituma kwa ajili yako, umesikia? Amenituma kwa ajili yako, amenituma kwa ajili yako. Asubuhi nimeomba kwa ajili yako, nimeomba kwa ajili yako. Baba yenu yule niambia tena nisimame, nikamwambia Mungu naomba mtume tena leo kwa ajili ya watu wa Bwana. Akasema nikwambia maneno leo. Bwana akwambia ufanikiwe kwa damu ya Yesu. Uponywe kwa damu ya Mwana Kondoo. Wewe uende kwa jina la Yesu. Wewe kwa jina la Yesu. Wewe ambao umekwama na kukwamua kwa jina la Yesu. Wewe umekwama na kukwamua kwa jina la Yesu. Ngoja nikupe habari nyingine, umeelewa? Mungu akaambia na Israeli hivi, nendeni Kanaani. Nendeni wapi? Wakiwa na Musa mwenyewe huyu mzee wa kuangusha Kanaani. Wakaenda kwenye mlima wakazunguka. Musa akasema kaeni hapo. Akamwambia Mungu, Mungu nifanye nini? Mungu akasema Musa, shika njia hii muende Kanaani. Muende wapi? Musa tena akachukua tena akazungusha tena akazunguka tena. Mara ya pili Bwana akamwambia Musa, Musa, nimekwambia hivi, shika njia hii muende wapi? Kanaani. Mmekaa mlima Sinai, sasa imefanyaje? Imetosha. Umeelewa? Unajua kuna mtu mwingine hata kama mhubiri aje, awe ya kukwama. Awe nini? Awe ya kukwama, yani ni kama haamini amini hivi. Ni kama anapima, anategemea asikie shoti kwenye akili, asikie shoti kwenye moyo. Sasa tunamwambia hivi, umepia Ninaifuta kwa jina la Yesu. Maana Mungu anasema kimbia kwenye biashara, kimbia kwenye afya, kimbia kwenye ndoa, kimbia kwenye mali, kimbia kwenye uchumi, kimbia kazae, kimbia kwenye afya, kimbia kwa jina la Yesu, kimbia kwenye siasa, kimbia kwenye uchumi, kamtumikie Mungu, kimbia kwa damu ya Yesu. Sema nakimbia. Sema amina. Hebu kimbia kwanza, hebu kimbia kwanza, hebu kimbia kwanza, alafu mwambie Bwana, napokimbia hivi ndivyo ninavyokimbia kwenye baraka zangu, mwambie ninavyokimbia hivi, nakimbia kwenye afya, nakimbia kwenye uzima. Ukiweza nenda kwa Ruto, ukiweza nenda kwa Wasena, omba raba, omba, mwambie Bwana, ninavyokimbia hivi naenda kwenye biashara, ninavyokimbia hivi nakimbia kwenye afya. Wewe kukwama, achia miguu yangu. Wewe kukwama, achia moyo wangu. Wewe kukwama,
Ninavyokimbia hivi, nenda kwenye biashara yangu, nenda kwenye ndoa yangu, natoka kwenye magonjwa, natoka kwenye dhiki, natoka kwenye laana, natoka kwenye mikosi, natoka kwenye tabu, kwenye asali na maziwa, nakimbia sasa, natoka kwenye vifungo vya damu, nakimbia sasa, natoka kwenye vifungo vya damu, nendea kazi yangu, nendea viwanda vyangu, nendea uongozi wangu, nendea afya yangu, nazungumza na waganga, nazungumza na wachawi waliomwaga damu ili kufunga hatima yangu, ili kufunga kazi yangu, ili kufunga huduma yangu. Achia nipite, achia niende, achia nipite. Nanyamazisha hizo kafara, nanyamazisha hizo damu, nanyamazisha haijalishi baba yangu alimwaga damu akafunga agano, haijalishi ni bibi yangu, haijalishi ni jirani, haijalishi ni mjomba, yakapasoto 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 damu yakapasoto. Naitumia damu ya mwanakondoo, naitumia damu ya mwanakondoo, naitumia damu ya mwanakondoo, nainyamazisha damu, nainyamazisha damu. Yule alisimamia, yule asimamia biashara, yule asimamia viwanda, yule asimamia huduma, yule asimamia afya, yakapasoto. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Natangaza ushindi, natangaza ushindi kwenye ibada ya leo, natangaza ushindi jioni ya leo, natangaza ushindi. Yakapasoto kapa, yakapasoto kapa, yakapasoto kapa, imaramasoto kapa, enderamasoto kapa, hey hey hey, shabaramaka, enderamaka, emakapramando, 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 yando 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 yando, hey shakata,
Sema kwa jina Yesu, roho ya kukwama, roho ya kukwama uliyemsumbua, kifungo cha kukwama, roho ya kukwama uliyeachiwa ndani ya nyumba yetu na baba yangu na mama yangu, leo ninatangaza maisha yangu yote, maisha yangu yote, roho ya kukwama, achia, achia kwa jina Yesu. Nimekwamishwa kwenye ndoa, nimekwamishwa kwenye biashara, nimekwamishwa kwenye kazi, nimekwamishwa nisizae, nimekwamishwa nisifanikiwe, nimekwamishwa nisipate mali. Ninaagiza kuanzia sasa, ewe roho ya kukwama, hebu achia maisha yangu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninatuma moto, natuma moto. Imeandikwa kile kitabu cha Mwanzo sura 24 na mstari wa 40, Bwana ambaye ninaenenda mbele zake akamtuma malaika wake akufanikishe njia endayo. Bali naagiza kwa jina la Yesu, malaika akufanikisha njia. Kuna njia yangu iliyokwama, njia ya afya, njia ya ndoa, njia ya mali imekwama leo kwa jina la Yesu ninaagiza, malaika wa Bwana ufanikishe njia yangu siku ya leo.
Vitu vingi sana sasa, lakini naona hapo ndo kama niko kwenye utangulizi, majeshi majeshi. Ndio nipo kwenye nini? Sema kwenye utangulizi. Naomba usome maandiko hayo tukaombe. Umenielewa? Muda sio rafiki, majeshi majeshi. Muda sio nini? Ile sura ya kwanza mstari wa 18 hadi ule wa 19. Ninaomba tusome kama ifika hapo kwa jina la Yesu. Piga roho ya magonjwa, roho ya nini? Roho ya uzima, sawa? Unapiga roho, sema amina. Unapiga roho hivi niseme ubache au useme sema? Piga makofi makubwa sana. Sema nini? Kwa unapiga roho inaitwa roho ya nini? Sema roho ya ndoa, sawa sawa. Unapiga roho kuachia ndoa ya kudumu kwenye nini? Unaondoa roho ya utasa, roho ya nini? Ya kusahau, umesikia? Unapiga roho ya kuamua kuishia njiani, unaanza mambo yafike nini? Unaziita roho, umenisikia? Naomba tusome kitabu cha Petro. Petro wa kwanza, sura ya kwanza, mstari wa 18 hadi 19. Tasoma jina la Yesu. Kama umefika hapo ningependa usome. Sawa sawa. Tusome yote kwa sababu tayari nimesema nasoma maandiko mawili tu ya mwisho hapo tunaenda kuomba. Sawa sawa. Tumefika Petro wa kwanza. Ipo Agano Jipya. Umeelewa? Ipo Agano Jipya. Sawa sawa. Tumefika wote. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 19 nasema hivi: nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa. Mwenendo wenu usiofanyaje? Sema usiofaa. Sawa sawa. Inasema mliopokea kutoka kwa nani? Kwa baba zenu. Sawa. Mstari wa 19 anasema kwamba bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani Kristo. Paulo anasema hivi ya kwamba nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate katika mwenendo wenu usiofaa mliourithi kutoka kwa nani? Unajua mwenendo? Mwenendo ni nini? Niseme ni mfumo wa maisha, ni mfumo wa tabia, ni mfumo wa hali ambao kama naishi kama kwenye ukoo wangu, si ndio? Sasa Petro anasema kwamba kwa mwenendo usiyefaa. Umeelewa? Kuna watu ambao tumerithi mwenendo. Tumerithi nini? Sawa, ule mwenendo unatuathiri na sisi. Unaathiri. Huo mwenendo usipoufunga utaendelea kuishi, utaendelea kuwa nao. Ndio maana Petro anasema kwamba bali kwa damu ya thamani, damu ya Yesu. Damu ya nani? Ule mwenendo ukitaka uharibu inabidi utumie damu ya nani? Sasa huu mwenendo unafanya fanyaje? Umesikia? Kwa hiyo kuongea niliishia jana hapo, si ndio? Zinalia mwenendo, zinalia nini? Mwenendo wa ndoa yako, mwenendo wa uchumi wako, mwenendo ya huduma. Na unahudumia kama baba, si ndio? Ninaishi kama baba, mwenendo wa chakula ni kama baba, umenisikia? Umenielewa? Unajua mtu kwenye mwenendo kumtoa ni hadi damu ya Yesu itumike. Kuna watu ambao wametoa kafara, wametoa damu, vifungo vyenu.